Halikadhalika watoto wetu tuwavalishe mavazi yenye stara. Utakapomvalisha mwanao kimini, basi utambue siku ya Kiyama adhabu haitokuwa kupande kwa mwanao tu, bali hata kwako wewe pia adhabu itakushukia. Wavalishe watoto wako mavazi ya Kiislamu, waende sehemu ambazo kwamba ni za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alfarqu ma baina almuslimina ma baina almuslimina walmushrikina adufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tofauti ya sherehe za Kiislamu na ambazo kwamba si za Kiislamu ni kupigwa dufu. Ukiona mahala panapigwa dufu, jua hii ni sherehe ya nini? Ya Kiislamu. Lakini unakuta sehemu kunapigwa mamiziki, kunafanywa ghasia gani, pale mahali si sherehe ya Kiislamu, bali ukisema ni ya Kiislamu hilo umelisema wewe tu, bali ni sherehe ya kisheitani. Lakini hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama alirudi katika swala ya Idi akaingia ndani kupumzika. Wakati amepumzika, Sayyidina Abubakar akaja akaingia pale nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar akawakuta vijakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapiga dufu pale ndani na kuimba. Sayyidina Abubakar akamwambia Mama Aisha, kwa sababu Mama Aisha ni mtoto wa Sayyidina Abubakar, lakini kaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ya Aisha, mizmar inda baiti nabii, ewe Aisha, magoma katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikijibu? Mtume alikuwa akapumzika ndani, akasema, ya Aba Bakar, inna likulli qaumin ida wa hadha iduna. Ewe Abu Bakar, hebu waache hawa mabinti waendelee kupiga na kuendelea kuimba hizi kaswaidi. Akamwambia hakika kila watu wana idi yao, na hii sisi ni idi yetu, tuna wajibu wa kufurahia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama unataka kufurahi, angalia hadithi hii iliyo katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslimu, ni kwa kupiga dufu na kuimba kaswaidi zenye maadili, sio kaswaidi za hovyo hovyo. Unaimba sijui vitu havieleweki, unaimba vitu ambavyo kwamba havina maadili. Wanazuoni wetu wametufundisha akhlaki zilizokuwa nzuri, ni lazima tuzienzi zile akhlaki, kusipatikane mchanganyiko baina nisai wa rijali. Huu ni upotevu uliokuwa mkubwa sana. Watu wanapochanganyika wanaume na wanawake, basi pale kunaleta kutamaniana. Maanake mwanaume aliyokamilika lazima atamtamani mwanamke. Hao masuala yapo yameelezwa, zuyinat linnasi hubu shahawati minan nisai. Wanaume hapa annasi kumekusudiwa nini? Wanaume, sio watu wote tu, bali zuyinat linnasi, kumepambiwa wanaume hubu shahawati minan nisai, kupenda kuwatamani wanawake. Sasa wanaume na wanawake wanapokusanyika mahali pamoja na kuchanganyika, hili linaleta kuweza kutamaniana, na mwanaume akishaanza kumtamani mwanamke, basi ndio ile tumeikurubia zina. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala taqrabu zina, msikurubie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika zinaa imekuwa ni uchafu na ni upotevu wa njia. Sasa unapomtamani tu mwanamke, basi moja kwa moja umeingia katika kuikurubia zinaa, na mwisho wa siku utakuja kuingia tu.